Number one, nataka kushukuru government spokesman Mr. Mwaura. Asanti sana juu ya kuja kwa bunge na asanti sana juu ya kutaka kusikiza sauti ya wananchi. Swali langu, niko na maswali mawili peke yake. Swali la kwanza, saa zenye hizi nyumba za affordable housing zilikuwa zinajengwa, tuliona watu wa Eastleigh wakicomplain kuwa zile nyumba zenye ziko hapa Ngara zimeallocatiwa wale maoria wenye wako na pesa na wao ndio watachukua hizo manyumba. Swali la pili ni jana saa zenye President William Samoei Ruto alikuwa anazindua hiyo hali ya nyumba kule Mukuru kwa Reuben Embakasi, watu walinikujia na information kuwa watu wenye walikuwa wanaenda pale wengi wao walilipwa ndio waonyeshane kuwa wao ndio wanapatiwa hizo manyumba.
Nini?
Kama ni ukweli watu wa Mukuru kwa Reuben ndio wanapatiwa manyumba, waende waonyeshwe manyumba yako huko ndani. Wewe juu umekuja hapa kama mtu wa serikali, uingie na register ukiwaandika majina, ukisema hii ndio nyumba yako, hii ndio nyumba yako, hii ndio nyumba yako. Ya mwisho, for you to solve a problem, you have to be part of that problem. And you have to understand that problem so that you can have the capacity of solving the problem. You being the government spokesman, it means you are part of the government. It means as we see you here, you are the government. So I will ask a very vital question, and I want you to be direct to the people of Bunge la Mwananchi and the people of this nation. Last year when we did the Gen Z demonstrations, so many people were maimed, others killed. Na tukaenda Tanzania, tukapeleka kesi kotini, ndio wale watu wenye walibomolewa manyumba, wale watu ambao walipigwa waweze kulipwa. Saa zenye mlishikana na Raila Amolo Odinga, that was the first ideology of government of making sure that you sort out those people. How are you gonna do it? Because we lose Motisia, who was one of Bunge la Mwananchi member. Number two, hatutanyamaza hivi, then after one year tunasikia scandal ya 2-3 billion kuwa pesa zilitoka za kulipa wale watu wenye waliumia na pesa zikakuliwa na watu. Asante sana na Mungu awabariki na Mungu awabariki Kenya.
Asante sana, tupigie makofi rais wetu wa hapa Bunge la Mwananchi. Wacha kwanza nijaribu kujibu haya kidogo. Asante sana. Mimi nimemshangaa sana, yaani mnaweza kukaa kwa bunge msikize msemaji wa serikali hata kama kuna mvua. Tujipigie makofi kwa sababu ya hiyo. That is. Hiyo iko sawa kabisa, ndio? Vijana hoye! Bunge hoye! Bunge power! Nguvu mashinani! Nguvu mashinani! Bunge la Mwananchi! Bunge la Mwananchi! Sema na Spokes! Useme bonga na gavas, okay? Sema na Spokes! Sema na Spokes! Sema na Spokes! Hapo kabisa. Wacha nijibu niseme ifuatavyo. Kwanza, gava inasikiza ground. Gava inafanya nini? Gava inafanya nini? Bas. Tuseme na inazungumza na ground. In fact inazungumza na bas. So gava inazungumza na ground. Hiyo nayo ni yako kameshika hako. Sasa sema na Spokes, bonga na gava. Leo tumekuwa, jana tulikuwa na mkutano, the first sema na Spokes, bonga na gava, lakini leo tukasema tukuje hapa Bunge la Mwananchi. So hii ndio session yetu ya pili ya Sema na Spokes, bonga na Sema na Spokes, Sema na Spokes. Na Spokes ndio huyu, inamaanisha spokesman eh? Wacha sasa nijibu ifuatavyo. Niseme hivi chairman, speaker ndio huyu na president. Niseme kwamba toa tu, it's okay. Niseme kwamba kwa sababu tu tufanye hivyo kidogo.
Unaenda mbele ya kamera nini?
Mambo ya kupeleka kule Tanzania
Unaenda mbele ya kamera.
na vile ambavyo hiyo kesi sijui kama bado iko.
Wewe ni media. Wewe ni mbele ya kamera.
Kesi bado iko. Saa zenye tulirudi kutoka Tanzania, AG Dr.
Unaenda mbele ya kamera. Nini ya?
Dorcas Oduor aliita press akasema ataangalia malilio ya Wakenya.
Kamera.
Na nikapigiwa pigiwa simu, nikaambiwa kuwa wale watu wenye walikufa, wale watu wenye waliathiriwa wote, government itawaangalia.
Professional.
So I was so shocked kuona saa zenye Raila walishikana na William Samoei Ruto, the first thing yenye walisema ati watashughulikia hao watu. So mi nauliza aje, Dr. nani Mutisia was a member of Bunge la Mwananchi, na kila time imekuja kwa media ati hao watu wanalipwa, wazazi wake huwa wananipigia simu, brothers zake huwa wananipigia simu wakiniuliza watalipwa lini. Wengine wao wanafikirianga pesa ilitoka, na kwa sababu sisi ndio tuli spring head hiyo demonstration ya Gen Z, wanafikiria maybe hiyo pesa ilifika hapa Bunge la Mwananchi, pesa ikazama. Kwa sababu sasa umekuja hapa umefanya kitu ya maana, ndio tuongelelee hiyo mambo ya Gen Z na pia tuongelelee hiyo mambo ya manyumba, ndio Kenya iweze kupona, tusonge mbele sisi wote pamoja.
Haya, sawa. Sasa mwanzo nafikiri umetoa, tunasemanga kwa Kiswahili ardhi hali, ardhi hali, kwa kimombo inaitwa petition, lakini hapa Kenya tunapenda kusema makataa, makataa, lakini.